Welcome back. Thank you for staying with us. The show continues. Now, the county government of Kilifi says the prolonged stay of bodies of the Shakahola victims at Malindi Sub-County Hospital mortuary is obstructing their expansion plans. According to the governor, Gideon Mung'aro, his government has plans rather to relocate the mortuary to a more suitable location and upgrade it. But the presence of the numerous Shakahola bodies is causing delays in these plans. Is now calling on the state to transfer the bodies to another facility. Beldeen Waliaula with that story.
Kilifi's Governor Gideon Mung'aro expressed his dissatisfaction with the prolonged stay of bodies of the Shakahola victims at Malindi Hospital mortuary. According to the county chief, the county had plans to relocate the mortuary and to expand it, but their plans have been halted due to over 400 bodies being preserved there by the state after being exhumed from Shakahola Forest after starving to death following radical teachings of controversial pastor Paul Mackenzie. He is now calling on the national government to transfer the bodies to another facility so that he can proceed with his plans.
Tutavunja tupeleke huko nyuma. Kila ukiingia hospitali ya Malindi na mata minda ngiraria. Hiyo moja tutavunja, itajengwa huko nyuma, tutajenga mahali ya kisasa ya kuhifadhi mili. Kwa sasa tunasumbuliwa na mili ya Shakahola, ndio hatujaanza. Maana ile mili ya Shakahola imetushikilia pale, lakini tumeongea na waziri na tumefuatilia sana Waziri Esha kwamba ile mili ambayo imetambuliwa ichukuliwe ili tupate nafasi tuanze mradi wetu wa Malindi hospitali.
Only a few families have been able to receive DNA results of their loved ones, as activists now call on speedy identification of the bodies to allow families to bury their kin and move on with their lives.
Swala hili limeanza mpaka sasa, kazi zao zimesimama, kazi za kifamilia, kazi za uchumi zote zimesimama kwao, kwa sababu wanaketi wakiangalia, je, watu wao watawapata? DNA tunapata zilichukuliwa, samples zilichukuliwa, lakini bado majibu hayajatoka.
Paul Mackenzie and 94 others are being accused of murder and terrorism-related crimes that led to the death of more than 400 people. Last week in a Mombasa court, Mackenzie and his co-accused, while attending a case where the state had filed an application to oppose the release on bond, appeared weak and even unable to follow their court proceedings after staging another hunger strike while in prison.
Hili la victims na suspects, tunaomba serikali na koti iangalie swala hili kwa sababu tunaamini ya kwamba wengi wa wale ambao wamepelekwa pale kotini, kuna wengine ni victims kwa sababu walishawishiwa kwenda sehemu ile wakafunga na watoto wao na wengine wakakufa. Letu tu ni kuomba serikali waangalie swala la victims na suspects. Wale ambao wameshtakiwa wengine wanaweza kutusaidia katika kuweza kumshtaki Mackenzie.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Now, Nakuru Governor Susan Kihika